Wakati mkataba wa bandari umekuja, ilikuwa ni mkataba wa kubinafsisha. Wakati wengine wanapiga kelele, ACT Wazalendo ikaita wataalamu kukaa kuangalia hili nini linaweza kikafanyika. Tunataka ufanisi wa bandari, lakini hatutaki bandari iuzwe, ibinafsishwe. Tufanye nini? Tukaandikia serikali kwamba hatutaki ubinafsishaji, tunataka ubia, tumiliki sawa kwa sawa, tujifunze kutoka kwao, wao wafanye biashara na sisi, tukipata uzoefu tutaiendesha bandari yetu. Serikali ikatoka kwenye ajenda ya kubinafsisha ikaenda kwenye ajenda ya ubia kufuatia ushauri wa ACT Wazalendo. Hii ndio tofauti yetu kubwa na vyama vingine. Hatuliendei jambo kwa makelele ya kubwabwaja, tunaendea jambo kwa ajili ya majawabu, kwa sababu ni dhahiri, ni kweli Tanzania ilikuwa haifaidiki na jiografia yake. Mapato yalikuwa yanapatikana si makubwa, lakini msiuze.